Tunaona kabisa serikali imewekeza fedha nyingi juu ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Naomba nitoe elekezo hili si kwa DAWASA tu, nchi nzima. Tuna mkataba baina ya mteja pamoja na taasisi zetu kwamba mwananchi ambapo anataka kuunganishiwa huduma ya maji isizidi siku 7. Hilo jambo nitalisimamia kweli kweli. Najisikia unyonge wakati mwingine kuona mwananchi anakwenda kuomba kuunganishiwa maji anaweza akakaa miezi 3. Hilo jambo haliwezi kukubalika. Kwa hiyo mwananchi ambapo ameomba kuunganishiwa huduma ya maji isizidi siku 7, naomba itambulike, isizidi siku 7. Ndiyo mkataba unavyozungumza. Twendeni tukasimamie. Mamlaka zote, DAWASA mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, lakini eneo ambalo nitakalolitolea na nitalikalia kuoni ni eneo hili la kuhakikisha watu wanaenda kuunganishiwa huduma ya maji kwa muda mfupi. Eneo lingine nimetoa maelekezo na nadhani nalifanyia kazi na nimekuwa wa kwanza kulifanyia kazi, tuwe na bei elekezi ya maunganisho ya maji. Inakuwaje mtu mita 5 ya kuunganishiwa maji kila mmoja anaunganishiwa kwa bei yake tofauti? Haiwezekani. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ambayo tumeshatoa, lazima muyafanyie kazi kuhakikisha kwamba tunajua kabisa mtu anapotaka kuunganishiwa maji mita 5, mita 10, gharama yake kiasi gani? Leo katika watumishi wetu ukimpa kazi anakwambia mimi nipeleke katika eneo la maunganisho. Kwa nini eneo la maunganisho? Kwa hiyo lazima hilo eneo tulitolee macho ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na bei elekezi ili wananchi wetu waendelee kunufaika na matunda ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.